Kwa zaidi ya masaa 6, wanafunzi zaidi ya 400 wa shule ya msingi Living Hope iliyopo Lukobe, manispaa ya Morogoro, wamekaa barabarani na kushindwa kufika shuleni kuendelea na masomo baada ya njia waliokuwa wakitumia kufika shuleni hapo kufungwa na mkandarasi wa reli ya kisasa ya mwendokasi kwa madai ya kuwa wanaanza majaribio ya reli hiyo hivi karibuni. Ni siku ya kwanza kabisa baada ya shule za msingi na sekondari nchini kufunguliwa baada ya kuwa na mapumziko ya mwezi mzima. Katika siku hii ya kwanza, wanafunzi wanasota barabarani na kupigwa na jua huku wakikosa haki yao ya msingi ya elimu.
Njia ambayo tutakiwa tuingie madarasani na kusoma imefungwa, na ukiangalia kuna wanafunzi hapa ambao wako darasa la saba wanatakiwa wajiandae na mitihani, tuko hapa tunaugua na jua. Pia katika haki za watoto tuna haki ya kusoma. Ukiangalia hapa haki yetu imevunjwa ya kwenda kusoma na inatakiwa tuende tukasome, yaani mambo mengi sana, na mpaka sasa hivi hatujala, tuna njaa. Tunaomba serikali ifanyie kazi hili.
Leo wanafunzi mpaka muda huu wa saa 6 kasoro hawajaweza kuingia darasani, bado gari zinazoleta watoto shuleni zimekosa pa kupita. Kwa hiyo kimsingi masomo leo hatujaweza kuanza kama ambavyo mihula na taratibu za elimu zinatutaka kuanza masomo. Kwa hiyo ni athari kwa wanafunzi kupoteza sasa siku ya leo bila kuhudhuria. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwa serikali kuona kama wanaweza kulishughulikia kwa haraka ili jambo hili basi tupate mwafaka, kama kutakuwa na namna nyingine ya kufanya.
Wananchi nao wakawa na haya ya kueleza.
Tumeonekana kama tumefunga njia, lakini hao watu wa mwendo kasi wao wamesitisha hii njia wakidai kwamba karibu zoezi la treni ya mwendo kasi itaanza kufanya, na wao wako sahihi, lakini sisi tunaathirika kwa sababu hatujapewa njia mbadala ya kuweza kupita. Na hili swala sio geni, nimelifikisha kwa mkuu wa wilaya, nimekuja kwa diwani, kwa afisa mtendaji na mpaka mwenyekiti wa kijiji. Wanafahamu kwamba hii changamoto ipo, walitakiwa waitatue mapema. Sasa hivi unaweza kuona tulivyoathirika. Huu muda ni wa darasa, vipindi viwili vimeshapita, watoto wapo chini ya jua, wanaungua, wanasumbuka kwa sababu ya mambo ambayo yangeweza kufanyiwa kazi mapema.
Mwendokasi imekuja katika kuleta maendeleo, maanake maendeleo kumletea nafuu muhusika. Sasa hivi tunakwenda kuchota maji hapo ng'ambo ni kilomita 3 kwa kichwa. Sasa kilomita 3, kwa nini wasiweke flyover hapo? Tukaenda kwa dakika 5 kama mwanzoni. Sasa hivi mpaka tuende tutengeneze pembe tatu mraba ndio tupate maji. Ikitengenezwa haya maflyover, manake wananchi watakwenda kuchota maji na wanafunzi watapita, watakuja huku, watavuka tena, wataingia huku ndani, ili kuipisha hii mwendo kasi iendelee vizuri, kwa sababu maendeleo yasilete adha, na kama adha inaendelea basi hakuna maendeleo. Maendeleo maana yake kumpa nafuu muhusika.
Mkandarasi kutoka shirika la reli Tanzania TRC, Stanley Wambura, akaeleza kilichosababisha wao kufikia hatua ya kufunga njia hiyo.
Sasa hivi tuko kwenye zoezi la mwisho la kuwekaji wa fensi. Tunaweka fensi kwa ajili ya kuanza majaribio ya mradi wetu, na tunapoanza majaribio ya treni yetu hii ya umeme, hii njia itafungwa, hakutakuwa na gari ambazo zinapita hapa. Kwa hiyo kilichopo, siku ya Ijumaa tulikaa kikao na mkuu wa wilaya, mimi sikuwepo, alikuwa section engineer bosi wangu alikuwepo kwenye hicho kikao, na walikubaliana hao wananchi wapewe njia mbadala.
Kutoka Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu.